Promover TV, a home of testimonies.
Niko na kikundi timu kazi ya wainjilisti ambao tulikuletea ripoti yake kutoka Kahama. Wale watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakienda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya Injili, na tulikueleza kwa upana na walizungumza kile ambacho huwa wanakifanya mtaani na changamoto zao na vitu vingine vingi. Kama nilivyosema kwamba leo wao wanashukrani tu na wanataka kukueleza, wanatoa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea baada ya wewe kuweza kukifahamu hiki kikundi na kitu gani kinaendelea kwa sasa, wana mikakati gani, wana mipango gani na wamefikia wapi. Kuna mipango mingi walieleza, je, inaendelea, wamefanikiwa, wamekwama wapi? Utayafahamu yote haya kama ambavyo unawaona watumishi wa Mungu wako hapa tayari vizuri kabisa kwa ajili ya kukueleza.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Joyce Mihayo. Mimi katika kikundi cha Neema Injili ni mhasibu. Kwa kweli namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu mpaka leo. Na washukuru pia hata wale waliokuwa wanatudhamini, tumekula, tumekunywa, jina la Bwana liinuliwe. Amen.
Amina. Mimi kwa jina naitwa Zakaria Masunga, niko Mbulu. Kwenye kikundi hiki ni mzee wa ushauri. Mbarikiwe sana.
Amina. Majina yangu naitwa Mchungaji Ernest Chacha Mtatiro. Kwenye kikundi hiki cha kikosi kazi cha Neema ya Injili mimi ni katibu, tunafanya kazi na mbarikiwe.
Amen. Mimi naitwa Samsoni Kenzeki Kutuba, ni mwenyekiti wa kikundi hiki. Mbarikiwe sana.
Mimi kwa jina naitwa Jonathan Mwita, kwenye kikundi hiki ni mwinjilisti wa kikundi.
Kwa majina naitwa Susana Simone, kwa kikundi hiki ni mwinjilisti. Barikiwe sana.
Kwa majina naitwa Kasen Robert, ni mwinjilisti. Mbarikiwe.
Amina. Kwa majina naitwa Joseph John, katika kikundi hiki ni mwinjilisti.
Kwa majina naitwa Mchungaji Lazaro Malila, kwa kikundi hiki ni mwenyekiti msaidizi.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Kenzegi Kutuba, ni mwinjilisti wa kikosi cha Neema ya Injili. Amina.
Tunamshukuru Mungu sisi kama tulivyokuwa tunawasiliana na nyinyi ambao siku mlipoona, tunashukuru Mungu sana. Tulikuwa tunatembea kwa miguu, siku zingine tunaenda tu hatuna hata chakula, tunaenda hivyo hivyo, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi tangu tulipoweka hewani au mtandaoni mkatuona, tunashukuru mkaendelea kutuwezesha na kutuhudumia. Tunashukuru sana. Tunaenda tunafanyaga, maana kila wiki tunafanya mara moja kutembea nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tumeendelea hivyo, watu waliookoka kabisa, waliobatizwa, tulibatiza watu 28 kwa ajili ya kikosi kazi cha Injili. Tumefanya mikutano mitano kwa ajili ya huduma, maana kuna maeneo mengine walikuwa wanahitaji mikutano, tunapeleka. Na tunashukuru kwa wale mliokuwa mnatusapoti kwa ajili ya kutuma sadaka zenu kwa ajili ya kikosi kazi cha Injili. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tumetembea nyumba kwa nyumba, watu wameokoka kabisa, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea. Tulikuwa tuna wengine walikuwa na tunashukuru maana walikuwa wanatuma na pesa, mpaka tulikuwa mkutano mmoja mpaka tulikodi na gari la kwenda kubeba la kutupeleka huko.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuma pesa kwa ajili ya huduma hii. Tuna sasa hivi tunakula. Kila wiki tunafanya hivyo, lakini tunakula, hatupungukiwi sasa hivi chakula tunakula. Kwa hiyo tunashukuru sana mnaotuwezesha. Na mpaka sasa hivi tunaendelea mkakati tulionao, tunaendelea kushuhudia nyumba kwa nyumba kwa ajili ya watu, lengo hasa watu wamjue Kristo. Lengo hapa hasa watu wamwamini Yesu. Lengo hasa watu wamjue Yesu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye Mungu ni mwema. Kama nilivyoshuhudia ule ushuhuda kwamba nauia sana na uwiwa kuhubiri injili kila mahali na kila sehemu. Kwa hiyo tunapita kuhubiri injili kila mahali. Inatamani sana moyo wangu kama mimi mwenyekiti wa kikosi kazi cha injili ili watu wapate kuokoka, kwa sababu kwa mazingira niliyokuwa mimi nilikuwa na mazingira sio mazingira mazuri sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu na mpaka sasa na tunamtumikia Yesu. Kwa hiyo mbarikiwe sana, tunashukuru kwa wale ambao mnaoendelea kutuwezesha kwa ajili ya kikosi kazi cha injili. Nashukuru sana sana sana.
Amina. Katika eneo ambalo tumewezeshwa na wapendwa ni eneo la upande wa chakula. Tulikuwa tunaenda kufanya kazi ya Mungu, tuna njaa, muda mwingine hatuna hata maji, na hata tukiwa na maji tunaishirizia hayo maji. Na eneo jingine tulikuwa tunaenda sehemu ya vijiji vya mbali, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa wapendwa hawa ambao wamejitolea kutusapoti kwa kazi hii, wakati mwingine tunakuwa na kanauli kidogo ka kutuwezesha mahali ambapo tunakwenda, kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba wakati mwingine mkutano wa mara ya mwisho hii tunaona kama tulikodi gari tukaenda kwenye eneo lile ambalo tulikuwa tunaenda kufanyia mkutano. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, ingawa bado tu changamoto tupo tudogo tudogo, unakuta sasa watumishi ni wengi, wainjilisti wakati mwingine inakuwa ni shida kwa kale tuliko nako kuweza kugawanyika nauli kakaa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuomba Mungu, inawezekana siku moja tukakutana hata na kabajaji ili tuendelee. Lakini changamoto nyingine, wakati tunafanya mikutano tunakutana changamoto ya matenti na hasa na vyombo vya kufanyia injili. Kwa hiyo inatulazimu kwenda kukodi vyombo, wakati mwingine vinakosekana au vinakuwa vina mambo mengi mengine ya kirabuni, lakini tunamshukuru Mungu, ndio mwanzo huo kwamba watu, roho za watu zinaokolewa zinakuja kwa Kristo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na hivyo ndivyo tumebarikiwa kuvipata.
Baba, tunaombea hao wapendwa walioweza kuguswa kwa ajili ya kazi hii ya kikosi kazi cha neema ya Injili ya Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu ulioketi palipoinuka, Bwana wa mabwana, Roho Mtakatifu ulioketi palipoinuka, Yesu ulio juu, tunaleta mikononi mwako Bwana wote walio unawezesha katika kikosi kazi cha neema ya Injili.
Baba, tunatamka baraka juu yao, kila mmoja aliyeweza kuanza kitu katika madhabahu hii. Bwana Yesu Kristo,
Baba, tunapotembea nyumba kwa nyumba, watumishi wako wanatuwezesha, tunaweka mikononi mwako Bwana, tunakuombea kwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo tunatamka Baba baraka zako zikawafuata Baba na kuwasaidia na Bwana katika eneo hili.
Hai, tunakuomba
Bwana Yesu kuwabariki na kuwatendea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama
katika
kwa ajili ya kwa ajili ya ripoti hii.
zako ninahitaji zako Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.